Sikia. Hasa ile juzi kuna sehemu nilikuwa nimekaa. Nikasikia roho inanifukuta. Nafsi inalalama, nikasema ni nini hiki? Ngoja nirudi nyumbani, huenda nifanye maombi au nifanye kitu chochote ambacho kitaituliza nafsi yangu. Kurudi sasa kufika hapo mlangoni. Nikaanza kusikia ni sauti hazieleweki. Nani huyu?
Mlango upi sasa? Mlango umo ndani kwenu?
Kwenye mlango wa binamu yangu Zumba. Nikasema huenda mtu amebanwa na mlango au nini. Kutega sikio vizuri hivi. Kumbe anafanya ushenzi yani. He, dakika hata tatu hazijatimia yani. Katoka huyo mdada nani huyu dada, kuna dada Talia.
Tali.
Katoka. Pap kaboweka.
Yaani subiri. Tali akatoka chumbani kwa Zumba.
Sasa wewe unataka kunitawaza wakati bado najisaidia. Unaona? Dakika mbili hazijatimia yani. Nikamwona Zumba pap kasimamisha minywele yake kama shamba la katani, mindevu hiyo yani. Ukimwona unasema kweli babu huyu kipande cha mtu. Kumbe shughuli hamna.
Kwa hiyo mchungaji, wewe unataka kuniambia hujawahi?
Mimi si bado sijaoa. Kwani ushakusikia mimi na mke? Mimi bado. Siku nikioa nitafanya.
Kwani lazima mpaka wewe umeoa na wewe?
Sasa nitafanyaje mambo ya watu waliooa na wakati mimi sijaoa?
Mpaka usubiri uoe, uje uoe, sio leo. Unatakiwa unaanza tu kabla, yaani hata kuja kuoa unakuwa ushakuwa mzoefu. Au unahofia kitu gani?
Hamna, yani tatizo mpaka umeoa yani ninakumbuka mafundisho yale ya Sunday school yani. Mpaka umeoa.
Mchungaji bwana, wewe una vituko. Unatakiwa ukajaribu, sio mpaka uwe umeoa.
Mpaka umeoa yani.
Hebu mkono wako.
Vile vyangu vifupi hivi kama vya mama yangu yani.
Eti.
Yeah.
Vinene.
Yaani hata kukuangalia mimi na yani sitaki.
Kwa kosa gani ndio ulifanya mpaka usiniangalie?
Wewe unafanya mimi mtaa mzima si naonekana mimi sifai.
Sasa Zumba, kwani mimi nimefanya nini? Eh?
Wewe kule kunifanya mimi nipate aibu za huko mtaani kote nikitembea huko yani nanuka kama kinyesi. Kwa sababu yako wewe.
Sema hata sijui nilichokifanya.
Hebu kwanza kumbuka kwanza. Siku tumekaa pale wewe nani? Chema ulikuwa unamwambia nini? Ulikuwa unamwambia nini pale Chema?
Sasa Zumba, kwani uongo? Zumba, tulikuwa tu wawili, nikakuuliza Zumba, nikikupa utaweza? Ukasema naweza. Nikamwambia Zumba, mimi ni moto wa kuotea mbali, huniwezi. Ukasema unaweza. Sasa kiko wapi? Tumeenda, mtu unapumulia gesi, nisiongee.
Wewe kuona siku unataka kuniua ndani.
Ha? Zumba, ndio maana mimi nikakuuliza mara mbili mbili, unaweza hiyo shughuli? Nisiongee. Ndio niliongea pale, nilikuwa na Chema, nikawa namwambia, nimetoka hapo nimeenda nje, nimekutana na marafiki zangu pia, nimewaambia. Nimeongea kwa sababu ili tena wale ambao wanakutamani njiani huko nako wasikutamani, kwa sababu wakishakutamani ukawapeleka kule, utawachezea chezea tu.
Ah, hakuna bwana wewe. Wewe siku unaona kabisa pale unataka kuniua ndani huko.
Nikuwe si nilikuuliza, lakini ni halali mimi nikuue kwa sababu nilikwambia mimi uniwezi.
Sasa ndo nguvu zako zote unataka kumalizia kwangu mimi?
Kwani mtu anayekwambia anajimudu, ina maana anajimudu kwa kila kitu. Sasa ulishindwa wapi? Ulikwama wapi? Ndio maana nilikuuliza mara mbili mbili, unaweza? Ukaniambia unaweza. Basi na mimi nikajitoa kimasomaso.
Mimi ni malumbano, najiepusha msongamano, najiweka pembeni iniepuke na maneno. Una shughuli, una shughuli baba, una shughuli baba. Sawa. Wewe. Yaani ni malumbano, najiepusha na maneno.
Hey, kumbe mpaka mchungaji anayajua.
Si unaona? Kwani wewe unajua unavyouliza hapa, kwani mchungaji anajua?
Basi
Wewe siku kutoka ukukuta nje hapa.
Basi baba, ongeza jitihada kidogo. Mchungaji mwambie basi afanye maombi ili mradi jogoo apande mtungi bwana.
Achana na mimi bwana.
Ina maana kijana ukijitolea kuongea kitu kwa unaweza, weza basi. Sasa unataka kunitolea povu, unatolea povu ili weje?
Achana na mimi bwana.
Kwenda huko bwana wewe.
Unafanya nini?
Nipo kwenye foleni.
Kuna nani? Chema. Chema.
Dada.
Kulikuwa kuna mtu?
Sasa mbona yuko mlangoni wewe unaoga afu anakuchungulia na kazi ya kuchungulia. Anataka nini?
Sikujua kama kuna mtu. Kweli sikujua kama kuna mtu.
Ulijua kama kuna mtu ndio maana ukasimama hapa na ukaanza kupiga chabo.
Kwani vipi kuna mtu?
Nimesimama.
Alikuwa anakula chabo, ina maana huko chooni huko unaoga, mwenzio anakula chabo. Ina maana alikuwa anakuchungulia kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya huko anakuchungulia.
Nimekula ugali nakulaje chabo sasa hivi mimi ndo
Acha. Kaa chini kwanza.
Wewe kaka
Kaa chini.
Ananisingizia.
wewe unamchungulia
Huyu.
Akusingizia mimi nakujua wewe.
mimi wewe unamchungulia mimi kweli?
Kaa chini umekazwa.
Subiri.
Nisubiri nini?
Nikae chini kwa sababu gani? Unajua nyinyi mnataka kunipanda kichwani. Mimi nilikuwa nimekaa hapa kwenye foleni. Sikujua kama ndani kuna mtu.
Kwa nini uchungulie? Mimi
Sikujua.
Kwani wewe unamchungulia mtu anaoga kweli?
ndio niliyekuona, kwa nini uchungulie? Kwa nini?
Jamani, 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 jamani.
Wewe kuoga.
Mbona mnapenda kumkaribisha shetani nyinyi?
Amenipiga kwenye mfupa.
Kila siku nyinyi kugombana.
Tabia yake mbaya. Mimi naoga bafuni anakuja kunichungulia, ndo tabia gani hiyo lakini?
Mchungaji, ngoja tukwambie kitu. Huyu hapa, yani si nimuite inzi wa kijani, maanake ana tabia mbaya. Mwanamke anaoga huko ndani, yeye anakuja kusimama hapa chooni anaanza kumchungulia. Ana maana gani?
Hapo wewe Dumbwe umekosea hapo.
Wamenitegua bega.
Hapo kunitetea kosa ni ishara kubwa kwamba hujalijua kosa. Sio, umeelewa?
Sijaona kitu.
Jamani dada, naomba msamehe.
Ulikuwa unafanya nini hapa kama hujaona kitu?
Dada, naomba msamehe kwa sababu maandiko yanasema samehe 7 mara 70.
Kwa kuchunguliana kweli ni msamehe. Hiyo hapana.
Sawa, inauma sikatai. Ese kama umefanya hivyo umekosea.
Si kweli.
Tena sana.
Lakini maandiko yanasema hivi, samehe 7 mara 70.
Hamna hapa hivi kilichobaki na yeye avue nguo anaoga na mimi nichungulie.
Sasa ukisema hivi unakuwa unakosea. Hebu assume wewe leo unakataa kumsamehe binadamu mwenzako na wewe Mungu akikataa kusamehe kuungua moto milele.
Wewe kaka, kwenye kuchunguliana hizi ni habari zingine.
Hebu wewe piga magoti, piga magoti.
Nimekosa nini?
Piga. Aise.
Piga magoti.
Nyosha mkono. Fumba macho. Mbwa wewe. Nyosha mkono mmoja juu.
Nyosha mkono.
Mimi Dumbwe.
Nimenyosha. Sala ya toba baba.
Sasa unakataa nini?
Hapo mimi natubu nini wakati kukaa kwenye foleni dhambi?
Nitakuacha wakupige. Au wakupige.
Mwache mpige.
Basi. Wanawake mnalomba nyinyi. Mimi Dumbwe.
Mimi Dumbwe.
Nisiyekuwa na kazi.
Kwani kazi nayo mtumishi, mimi kazi sina kazi wewe sina kazi bwana.
Huyu anaonekana ni jeuri, alafu ana sala toba kavaa na kofia.
Naomba Mungu nisamehe, nimekiri kwamba nimefanya makosa.
Taratibu.
Nakiri kuwa nimekosa.
Mungu, naomba unisamehe kwamba mimi nimefanya makosa.
Sitorudia.
Sitorudia.
Amen.
Amen.
Kitu kingine, mpendaneni. Nyinyi kama kaka na dada.
Sasa kaka atamchunguliaje dada lakini?
Sijaona kitu, sijaona kitu.
Sawa, huyo amekosa. Nyanyuka bana wewe. Nikaze baba. Sawa. Siku nyingine usirudie. Ukiwa unatamani unaoa na wewe. Sawa.
Mwanamke wa kuoa yuko wapi hapa?
Wewe ni zembe zembe, muone sura kama shuka umbo wewe. Baba.